Umeme ni nishati muhimu inayosaidia katika kuendesha shughuli nyingi za kimaendeleo. Nchi zilizopiga hatua katika matumizi ya viwanda na hata kwetu Tanzania, uzalishaji mkubwa wa umeme unahitajika kwa lengo la kuendesha viwanda hivyo. Kuwa na huduma ni hatua moja, lakini kuiendeleza huduma ni jambo la msingi katika ustawi mzuri wa huduma hiyo. Licha ya uwepo wa nishati ya umeme hapa kwetu Zanzibar kwa karne nzima sasa, bado nishati hiyo inakabiliwa na changamoto kubwa katika upatikanaji wake. Miongoni mwa changamoto hizo, mojawapo ni tatizo la uwepo wa umeme mdogo katika maeneo mengi ya visiwa vya Zanzibar. Maeneo mbalimbali yameweza kuripotiwa yakiwa na changamoto hii, kama wanavyoeleza wananchi.
Lakini kazi zetu zilikuwa ngumu sana kwa sababu umeme huku ni mdogo. Yaani mashine zetu zinakuwa hazifanyi kazi kwa sababu ni mdogo, ni mdogo. Sasa wakati mwingine unaikuta mpaka mita inazima, inawaka, inazima, inawaka, inazima, inawaka. Kwa kweli ilikuwa tuko katika hali ngumu sana. Kwa sababu hichi ni kilio chetu cha muda mrefu. Ni kilio chetu cha muda mrefu, tushatoa kwenye mawio zaidi ya mara 4, tushakwenda huko shirika sana tu. Tulikuwa kama ile mita, ile transformer ambayo ilifungwa Fuoni Kimara, tulitoka ile ya uwanja wa mpira ile, tulitoka tu huku tukaenda kule, lakini tunashangaa ile transformer ikaenda ikafungwa kule. Kwa hiyo tukaambiwa tustahamili na sisi tutaletewa transformer nyingine. Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru, sasa hivi tunakuta ndo anajenga line, kwa hivyo tunashukuru sana kwa hii hali ambayo wamefikia.
Kero yangu kuhusu huu umeme huu. Umeme hauna nguvu, mafriji hayafanyi kazi, tukiweka video vinaharibika. Tunashukuru kwamba tunaona wenzetu wa shirika la umeme wamekuja kutuwekea transformer hapo. Tunafikiri baada ya siku mbili tatu mambo yanaweza kuwa mazuri. Kwa hiyo tunashukuru sana. Na kama kuna uwezekano ule umeme wa watu maskini uje na Zanzibar bara na wenzetu wana umeme wa ule wa watu maskini REA kama si. Kwa hiyo tunaomba uje na Zanzibar, shirika tunaomba mtusaidie.
Hapa katika eneo la Fuoni Mambo Sasa tuna matatizo makubwa ya umeme kuwa ni mdogo, na hili linatusababishia hasara kubwa katika kuendesha kazi zetu, hasa kazi zetu za ufundi. Umeme unapokuwa mdogo mdogo hapa inakuwa hatuwezi kuendesha tena kazi zetu, mashine welding hazichomei. At least sasa hivi tunataka shirika tuletee transformer katika eneo letu ili tuweze kuendesha kazi zetu vizuri na kwa ufanisi mkubwa. Tunashindwa kuendesha kazi zetu kutokana na tatizo la umeme ni mdogo. Hili ndo kero letu hasa katika eneo letu hili la Fuoni Mambo Sasa. Tunaomba shirika litufikirie kuhusu swala hili ili tuweze kuendesha kazi zetu na kuendesha maisha yetu. Kama tunavyosikia sasa hivi shirika limeamua kutuletea transformer katika eneo letu. Kwa hilo hii tunaipongeza sana shirika na tunashukuru kama swala hili litafanikiwa haraka iwezekanavyo ili tupate kuendesha kazi zetu kwa ujumla. Katika shughuli zangu ukiacha kuwa umeme ni mdogo, kinachonikwaza ni umeme kukatika mara kwa mara. Lakini tatizo hili sasa hivi tunashukuru kidogo tatizo hili limeondoka kwa kukatika umeme mara kwa mara. Hatuwezi kusema kwa shingizia shirika kwamba umeme unakatika mara kwa mara. Kwa sasa hizi umeme uko sawa, tunashukuru haukatiki. Tatizo lake ni kwamba ni mdogo tu, hakuna tatizo lolote mpaka sasa hivi.
Mie ndio kazi yangu ya kutumia umeme. Kazi yangu mie kuchuma mabanzi, kuvika mabanzi ya mafuta, mabanzi makavu, mabanzi ya chuvi. Hea kipindi kikubwa tunachuma mabanzi na lamka mie saa 8 za usiku. Navika mabanzi mpaka saa 2 sijamaliza. Na ukaja ukayali hamba ngumi, hamba yavikwa juzi. Kwa umeme unavyowa mzito, mdogo. Na mpaka mwisho nikafika kujuta. Kwa nini umeme hasa faida yake kitu gani? Si bora nikavike makumbi tu nikachoma kibufu changu siku tatu na kula kizuri kweli. Basi tunahangaika sana sio kwa kutumia umeme. Tukaa tunafika kujuta, bali mimi sana shukuru. Midomo ya watu izidi kuchangia na Mwenyezi Mungu naye akazidi kusaidia. Na shukuru sana shirika la umeme vitu sasa. Na chuma mabanzi yangu sana lamka saa 11, miata saa 1 mmemaliza kale. Na ukalia bofu laini. Hamba sufi. Mimi sana shukuru sana. Nalishukuru hasa lino shirika. Na mwanzo nyevu najuza kwa nini shirika wa kitu gani? Au sio kuna hatuna kuoneka. Ya nashukuru. Na una ujumbe unaochaula kwa sheha, uchaunjoka kufika ninyue.
Namshukuru sana na unosheha wetu naye kwa kulishughulikia lino. Na vile sasa alhamdulillah tunashukuru. Tunapenda sana livika bofu yangu, nakwambia kwa livika dukani dakika tu bofu halivo. Watu wanauza bofu nalipikwa wapi? Njo vale vale alipoja likabikwa la mwanzo hamba ngumi. Bali vile sasa tunashukuru. Tunashukuru sana. Na nazidi wazidi na wenzetu na wao ambao hawana na wao na washughulikiwe vivyo na wao upate vino waione hasa maana ya umeme. Menye vunajiuza tu una umeme au haja una umeme kusika tu mtu kataka umeme, kumbe umeme unachoma watu tu unachoma vitu. Sasa nashukuru mpaka vitu vinachoma kwa umeme. Nyamongezi wanachoma watu tu. Maana mtu kataka umeme basi mpaka mwisho kana uga nao. Sasa nashukuru si haba alhamdulillah. Jitihada zenu tunazona.
Kwa hiyo kuna kitu cha muda mrefu ndio sasa hivi tumeona dalili kuwa nadhani shirika wamekaa wakawaza wakafikiria. Tunaona sasa hivi pale mwelekeo, tunaona kuna nguzo zinaanza kuletwa, tunaomba pana kuja fungua transformer. Kwa hiyo kama shirika tunaomba wajitahidi sana kutokana na wanyonge, wanatafuta vitu vyao vingi tu ambavyo waweze kutumia, lakini leo mtu anashindwa, anakuwa hatumii, anakuta athari kibao, umeme una matatizo, washuka wapanda. Kwa hiyo tunachoomba kama shirika waweze hichi kitu wakichukue, ndo kama sasa hivi wametangaza umeme 200,000. Hasa 200,000 hiyo inakuwa ni bora mtu aseme aweze anatumia sola. Anatumia sola kutokana na shirika, bora kila ninapotia umeme na kutoa umeme unashuka hivi, bora nikachukue sola nitumie. Kwa huku Mto Barafu ambao walio wengi, ambao wengi wanatumia sola.
Tuna matatizo makubwa sana ya umeme mdogo. Tunataka umeme tuzidishiwe na sie wananchi. Tunalipia vizuri tu kwenye mashirika, lakini vitu vyetu vinaoza, samaki, nyama, kila kitu kinaharibika. Tunafanya biashara ndogo ndogo, malai hayagandi, tunapata hasara. Kwa hivyo tunaomba shirika la umeme, tunaomba transformer. Kwa sababu huu mtaa ushakuwa mkubwa mpaka juu huko, lakini bado umeme mdogo. Kwa Saidi Yali juu huko, lakini bado umeme mdogo. Tunaomba tuzidishiwe transformer iwe kubwa, na tushawahi kuleta barua zetu shirika la umeme ya kuwa tuna matatizo ya umeme mdogo.
Kiukweli kuhusiana na umeme kuna changamoto nyingi ambazo huko nyuma tulikuwa nazo kama wakazi wa Mto Barafu. Tatizo la kukatika kwa umeme, tatizo la kupungua nguvu za umeme kwa muda wa jioni au muda mwingine mchana tu ghafla umeme umetoweka. Hili ni tatizo ambalo lilikuwa linatukabili sana Mto Barafu. Na tulijaribu sana kupeleka maombi yetu katika sehemu inayohusika, lakini kiukweli natumai kwamba amesikia kilio chetu, japo kwa hatujafikia katika lengo tunalolitarajia, lakini tayari tumeona kama mwangaza fulani baada ya kuwekewa nguzo kwa kusogezewa transformer.
Kwa kweli kwetu lipo tatizo la umeme, na ikifika saa 11 jioni au saa 12 umeme unazimika. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tufanyiwe harakati za transformer nyingine ili tupate umeme mkubwa, kwa sababu vitu vingi tunakosa kutumia kwa sababu ya umeme. Kwa kweli tumechukua hatua nyingi kulalamikia juu ya swala la umeme, kwa sababu tunakuwa tunakutana na changamoto nyingi kwenye umeme. Tuna vitu vya umeme ndani lakini tunashindwa kutumia. Kuka, mafriji. Ukiwa na TV kidogo ambayo inatumia umeme mkubwa inakuwa haiwaki. Hata taa ikiwa volti kubwa kidogo tu ikifika saa 12, saa moja moja inakuwa haifanyi kazi.
Kwa mujibu wa wataalamu na mafundi kutoka ZECO, wameweza kubainisha sababu za awali zinazopelekea uwepo wa tatizo la umeme mdogo. Wamebainisha kuwa umeme mdogo ni hali ya umeme kutokidhi mahitaji ya watumiaji wa nishati hiyo. Hali hii huweza kusababishwa na udhaifu katika upande mmoja, aidha upande wa ndani wa jengo la mtumiaji ama nje ya jengo la mtumiaji. Tukianzia na upande wa ndani wa jengo, hii mara nyingi hujitokeza kwa mtumiaji mwenyewe, aidha kutokana na miundombinu yake ya ndani ama matumizi ya vifaa vyake. Miundombinu ya ndani ambayo huchangia tatizo la uwepo wa umeme mdogo katika jengo la mwananchi ni kulegea kwa viungo vya waya katika nyumba, matumizi ya vifaa visivyo na kiwango na matumizi yenye kutumia uwezo mkubwa wa umeme. Kwa upande wa nje wa jengo la mtumiaji, hapa namaanisha miundombinu ya umeme. Kwa upande wa kwetu Zanzibar, kwa mujibu wa sheria nambari 3 ya mwaka 2006 iliyoanzisha shirika la umeme Zanzibar ZECO, inatambua kuwa miundombinu ya umeme ipo kwenye mamlaka ya ZECO. Kuna mambo kadhaa yanayosababisha uwepo wa hali hii.
Mojawapo ni uungwaji kwa watumiaji kupitiliza.
Katika marekebisho yetu pia tumeiangalia transformer na transformer tumeipima, tumeona kwamba ule uwezo wake wa kuhimili sasa hivi unahimili, lakini kutokana na ongezeko na upanuzi wa huu mji kwamba mpaka hii transformer sasa hivi tunatarajia kuja kuirekebisha na kuweka transformer hiyo ambayo itakuwa kubwa zaidi kuliko ni hii, ambayo hiyo ina uwezo wa kuhimili hata upanukaji wa mji ambao utakuja kwa siku za mbele.
Pili, kulegea kwa waya katika viungio vyake. Baadhi ya wakati uwepo wa umeme mdogo husababishwa na kulegea kwa moja ya kifaa katika kiungio cha umeme, jambo ambalo hupelekea nishati hiyo kwenda kinyume na hali yake ya kawaida.
Tulianza utaratibu wa kuzibadilisha zile nguzo. Tulibadilisha nguzo takriban kama kumi na kadhaa hivi ambazo zilikuwa zishakuwa hali mbaya. Vile vile tulienda katika sehemu ambayo kuna viungo ambavyo vilikuwa vishakuwa weak, vile vile tumeweza kuvibadilisha. Na vile vile kuna baadhi ya services za wananchi ambazo zilikuwa tayari zishakuwa dead, pia tumeweza kuzibadilisha. Kwa hivyo ni marekebisho makubwa ambayo tumeyafanya katika kijiji hichi.
Tatu, vizuizi mbalimbali vinavyoingiliana miundombinu ya umeme ikiwemo miti, kadhalika vile vile usafirishaji wa masafa marefu. Ni kwa kiasi gani tatizo hili linaathiri watumiaji? Tatizo la umeme mdogo huathiri shughuli mbalimbali za wananchi,
Na tulikuwa muda mrefu tunahangaika kuhusu umeme. Tunanunua vifaa vyetu vizuri tu, yani tukifika tunasubiri umeme. Kipindi kile cha season ambayo ya sikukuu inakuwa tunasubiri umeme kwa muda mrefu, na tunakuta umeme unashuka haupandi. Yani unakuta vitu vinaharibika, unaweka leo unanunua vitu vyako vizuri, leo unatia ndani ya freezer, unakuta tayari vitu tunatoa vinaharibika.
Mambo sasa tuna matatizo makubwa tu ya umeme. Umeme unakuwa mdogo kati ya usiku hasa ndo unazidi. Vitu vyetu hatupiki, vinafia kwenye makuka. Sijui kama kuna tatizo la transformer ndogo, tunaomba tuongezewe transformer, umeme upate uwe mwingi.
Naomba shirika waharakishe hili swala kwa sababu ni kero ambazo tunazipata, na zaidi inapofikia kipindi ambacho umeme labda unatumika kwa wingi kama kipindi kile cha sikukuu, tunakuwa tunaharibikiwa sana. Inakuwa inafikia pahali mtu unachanganyikiwa, tayari umeandaa, ukiangalia umeme hamna. Kwa hiyo tunaomba shirika wajitahidi tena kwa uweledi wa hali ya juu ili kuliondoa ili shirika la umeme na sisi kuishi kama sehemu nyingine kwa kupata hii huduma ya umeme wenye uhakika kabisa. Hicho kilikuwa ni kilio chetu Mto Barafu. Nadhani shirika litatusikia na litatufanyia kazi kwa haraka iwezekanavyo. Hakuna zaidi ya hilo.
kwani vifaa vitumiavyo nishati ya umeme hushindwa kufanya kazi ipasavyo. Baadhi ya wakati njia nyingine mbadala huweza kutumika ili kukidhi upatikanaji wa nishati hii.
Huduma hii kwanza tulimfuata sheha kwa kwenda kule shirikani, na baadaye tukafatana wote sheha, tukenda kule tukaomba mpaka wakatuambia tutakuja, lakini siku hatuijui. Lakini tunashukuru kwamba wamekuja bila kutuambia, tukaja tukashtukizia tu, lakini toka kuja tuko pamoja nao mpaka ile.
Si kwa watumiaji tu, bali hata katika shirika lenyewe la umeme ZECO limekuwa likiathirika sana na uwepo wa tatizo hili, kwani kutotumika nishati hii ipasavyo kwa watumiaji wake hupelekea kupunguza ukusanyaji wa mapato ya shirika hilo.